Hapa ni mkoani Njombe. Licha ya kuonekana waumini wakizingatia kunawa mikono kabla ya kuingia ibadani, baadhi ya nyumba za ibada msongamano wa watu umeonekana kama ilivyokuwa kabla ya kutolewa kwa tahadhari juu ya maambukizi ya virusi vya Corona.
Kwa tahadhari, kwa hali ilivyo, tukiangalia kama hapo mlangoni, kwa tahadhari kwa kweli haitoshi.
Mkoani Kigoma, licha ya wingi wa waumini wengi kujitokeza na wengine kujipanga vizuri, huenda hofu ya kubanana ilikuwa wakati huu wa sakramenti, ambapo hapa Padri Steven Shiju anasema dunia ipo katika wakati mgumu na kwamba licha ya kuzingatia miongozo ya serikali na wataalamu, lakini zaidi iwe maombi. Mkoani Mara, mwitikio katika baadhi ya makanisa umekuwa mdogo, huku parokia nyingine zikiongeza idadi ya misa kutoka 2 hadi 3 ili kupunguza msongamano katika kujiepusha na virusi vya Corona.
Watu wameshindwa kuja kanisani kwa hofu ya mikusanyiko na mlipuko wa gonjwa hatari la Corona.
Tulifanya utaratibu wa kuongeza idadi ya misa ili kuwapa nafasi waumini wengi kuendelea kushiriki ibada hizi takatifu za misa.
Huko Simiyu, mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka amezunguka katika baadhi ya makanisa akitoa tahadhari kwa waumini juu ya kujikinga dhidi ya virusi vya Corona.
Mchungaji, lazima sasa ukaaji wetu pia tuanze kupunguza, ukae kwa space, kwa nafasi. Wapo wanaokaa kwa nafasi, wakienda kutoa sadaka wanakutana. Kwa hiyo lazima sasa tuangalie hata wakati wa utoaji wa sadaka kuwe na nafasi.
Katikati ya nchi, jijini Dodoma, baadhi ya waumini wamekiri tangu kuingia kwa ugonjwa hapa nchini, idadi ya watu wanaohudhuria makanisani imepungua.
Cha muhimu tu kumwomba Mungu aise. Ugonjwa ni unatisha, japokuwa kuna wengine wanaodharau, lakini ugonjwa hatari unatisha. Sema tumwombe Mungu tu atusaidie, maana kwa nguvu zetu hatuwezi na akili zetu.
Corona imeleta utaratibu mzuri, kwa sababu pale mwanzo tulikuwa hatunawi. Sasa hivi tunapoingia kanisani lazima unawe, unakuwa msafi. Alafu pia hata viti hatukaribiani sasa hivi.